Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote mlioko hapa, ndugu wafiwa, poleni sana na msiba huu mkubwa uliotupata. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, kwanza nianze kukushukuru kwa niaba yake kwa salamu za pole ulizozituma kwa Bunge. Amezipokea kwa unyenyekevu mkubwa sana, na kwa sababu ya majukumu mengine uliompatia ndio maana hajaweza kufika hapa. Lakini naye anakupa pole wewe pamoja na serikali yako yote kwa niaba ya wabunge wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa sababu hao ni wawakilishi wa wananchi, basi kwa niaba ya wananchi wote wa Tanzania tunakupa pole sana Mheshimiwa Rais, lakini pia pole sana kwa familia kwa kumpoteza baba huyu ambaye kama walivyosema viongozi wetu wa dini alikuwa ni mtu mwema sana. Na Mheshimiwa Spika ameniagiza pia niseme maneno ambayo yameshasemwa na watu wengine, pengine nitayasema kwa ufupi. Lakini alifanya naye kazi kwa karibu katika hii miaka ambayo amefanya kazi kama naibu waziri, lakini baadaye kama waziri. Na yeye alimfahamu kama mtu ambaye ni msikivu, lakini pia ni mtu ambaye alikuwa mpole sana, na ni mtu ambaye alikuwa pia msikivu na mtu anayesikiliza ushauri wa watu wengine. Anakupa pole sana Mheshimiwa Rais kwa jambo hili kubwa lililotokea, lakini pia anampa pole mke wa marehemu na ndugu wote wa marehemu. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana viongozi wetu wa dini kwa ibada mliotuendeshea hapa. Tunawashukuru kwa sababu wakati mwingine tukiitangulia kama hivi tunakuwa hatufahamu huku nyuma viongozi wetu kama mtatukumbuka. Lakini maneno ya busara kabisa uliyoyasema padri wetu, tunakushukuru kwamba na wewe umethibitisha kwamba mtu huyu alikuwa mwema. Mheshimiwa Rais, labda nami niseme kidogo kwa sababu nami nimefanya naye kazi. Pamoja na mambo mazuri, upole, wema wake yaliyozungumzwa, nasi tuliosalia pengine ni fursa yetu kujifunza kwake. Wakati wetu utakapofika, kama watu watakuwa wakieleza wema wetu ama watakuwa wakieleza mambo tofauti na hayo. Labda leo nitasema neno moja tu kwamba katika hali ya kawaida neno la Mungu linasema katika kitabu cha Ufunuo 14:13. Mtume Yohana anasema, nikasikia sauti kutoka juu mbinguni ikiniambia, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya taabu zao, na matendo yao yanafuatana nao. Mheshimiwa Rais, hii sehemu ya mwisho ya matendo yao yanafuatana nayo, mimi leo nimejifunza hapa. Nimefurahi kwamba ndugu yetu aliyetangulia alikuwa mtu mwema na anashuhudiwa na viongozi wa dini, na sisi sote tulishuhudia wema wake. Natamani siku itakapofika ya sisi sote tuliofika hapa kwa ajili ya kumwenzi marehemu kama ambavyo huwa tunasema siku zote, basi kila mmoja wetu ajitahidi kufanya wema ule ambao siku yake itakapofika, kama neno la Mungu linavyosema, utaambatana naye. Japokuwa katika hali ya kawaida huwa namuomba Mungu nisiwe mimi kwenye foleni ya kufuata baada ya huyu aliyelala mbele yetu, lakini ni dhahiri kila mmoja wetu atalala mauti siku moja, na wakati huo natamani matendo mema ndiyo ambayo yanifuate. Mheshimiwa Rais, ninakupa pole sana kwa niaba ya Mheshimiwa Spika tena na familia, poleni sana na msiba huu mkubwa uliotupata.
Asante sana Dr. Tulia.